Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru na kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuteua wewe, kwa kukuamini ili uweze kuichapa kazi hii ambayo unaifanya, na sisi wenyewe tumeiona, na kabla hata hujapokea mshahara tumeona cheche unazotema. Ndugu yangu, naomba niseme machache kwa kumshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan namna ambavyo anavyofanya kazi kubwa kuijenga Tarime yetu. Ipo miradi mikubwa na changamoto kubwa ambazo zilikuwa ni sugu katika mji wetu wa Tarime, ameweza kuzitatua. Mojawapo ambayo ilikuwa ni tatizo kubwa ni soko ambalo wananchi na wafanyabiashara walikuwa wanataabika kutafuta sehemu ya kufanyia biashara. Leo ninapozungumza hapa, soko liko katika hatua za finishing na limegharimu zaidi ya shilingi bilioni 9.5. Na wananchi hao nawaona, na halmashauri yetu inaenda kupata kipato kutokana na soko hili ambalo lilikuwa ni tatizo kubwa. Lakini pia niseme, Tarime tulikuwa na tatizo kubwa la maji. Maji ambayo tulikuwa tunatumia na ambayo tunatumia hadi wakati huu ni maji ambayo yanafanana na chai ya rangi. Lakini rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusikia kilio cha wanatarime ameidhinisha zaidi ya bilioni 134 kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria. Na mradi huo unaendelea na tunaamini mwakani tutakuwa tunapata maji safi na salama. Lakini hakuishia hapo, ameleta miradi midogo midogo ya visima ambavyo tayari wananchi wa Tarime tunapata maji safi. Ninachukua nafasi kumpongeza sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na niseme ukifika Dodoma, naomba umfikishie salamu za wanatarime kwamba tunayo furaha ya kifani kwa namna ambavyo inatujali rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Mpenda mama chimbe shimo.
Kulikuwa na mgogoro wa siku nyingi. Rais wetu nilipoenda pale na kuomba na kusema saidia wananchi hawa wapate haki yao, aliidhinisha pesa na sasa hivi wananchi wale wamelipwa. Naomba ukifika Dodoma umfikishie salamu hii, mwambie tuna furaha sana kwa sababu wamesikia kilio cha wanabugosi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tayari mkandarasi amekabidhiwa kulima barabara ambayo inatoka hapa Tarime kwenda kule Mugabiri. Mmeona mjaona? Na sasa barabara hiyo inaenda kutanuliwa ili watu tuweze kupita katika lami iliyo safi na salama. Ndugu zangu wana Tarime, ukija katika upande wa afya, Mheshimiwa Paul Makonda, wana Tarime tulikuwa na hospitali moja peke yake ya kipindi hicho. Lakini leo ninapozungumza tuna vituo viwili vya afya, tunao cha Magena na kile cha Mugabiri.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.